Na ya pili akiwepo pena ya kwanza aliyefunga alikuwepo ni Eninga Simba. So mnaona bado Otro anaongoza kwa bao moja katika mapena haya ya siku ya leo. So endelea kufuatana nasi kabisa katika Sadi TV.
Asante sana. Wanakwenda kupiga sasa penalty ya kwanza upande wa AB3 AB. Haya, anakwenda kupiga penalty. Goal! Mchezaji nambari 2 amekwenda kuingiza bao. Inakuwa sasa upande wa Otro ASKU. Anakwenda ni Dube, fullback wa kushoto upande wa Otro, anakwenda kupiga penalty hiyo. Penalty ya pili, amevalia nambari 6 mgongoni. Unaniambiaje katika mchezo wa leo? Akina nani wanaibuka washindi kipindi hichi?
Kwa mtazamo kabisa naona bado hapo 1-1 katika hatua ya kwanza ya pena pande zote mbili. Lakini pia imeelekea pena ya pili ambako mchezaji wa Otro amekwenda kujipanga kupiga pena na aliyopo kwenye goli kabisa kama tunavyomjua ni kipa wa AB3 Dezi. Lakini pia mchezaji wa Otro amekwenda kujipanga kupiga pena kama tunavyo.
Aya, tayari anajipanga. Anaokoa golikipa nambari 30 mgongoni upande wa AB3 AB, ameokoa penalty ya mchezaji nambari 6 mgongoni, anaitwa ni Dube. Niambia.
Dube naona hapo kwanza amekwenda kushindwa, ambako Dezi kama anavyozoeleka mtu wa kwanza kabisa kuokoa mapena amekwenda kwanza ya kwake na kuokoa kabisa pena ya pili kati upande wa Otro. Nasi tuendelee kutazama kabisa mchezo, maana hapo tunaelekea kwamba tunaenda kuona kwamba mchezaji wa goalkeeper wa timu ya Otro amejipanga golini, lakini pia mchezaji wa Otro anakwenda kupiga pena. Hatujui ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea, maana hapo ni pena ya pili kabisa katika upande wa AB3 kwenda kupiga pena golini.
Aya, tayari anakwenda kupiga penalty ya pili. Goal! Mchezaji nambari 14 mgongoni
Kabisa mchezaji namba 14 mgongoni amekwenda kufunga pena ya pili kabisa upande wa AB3 Sport kama tunavyokwenda kujua. Lakini pia tunaona manunguniko makubwa sana kwa golikipa wa Otro ambako goli zote mbili zimekwenda kuingia. Hatujui tuseme ni uzembe au ni ujanja wa wapigaji. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, endelea kufuatana nasi kabisa, maana hapa imekwenda kuelekea kuwa pena ya tatu mchezaji wa Otro amekwenda kupiga, lakini kama tunavyokwenda kujua Dezi yupo golini. Hatujui ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea, lakini tunakupa wewe sikio na macho yako uweze kutazama kitu gani kitakwenda kuendelea.
nambari 30. Goal! Mchezaji nambari 9 mgongoni upande wa Otro ASKU anakwenda kuingiza bao, goalkeeper akiwa amevalia jezi nambari 30 mgongoni. Unaniambiaje?
Tunakwenda kutazama kabisa, maana hapo ni pena ya tatu ambao watu wa Otro wameingiza mbili lakini moja wameshindwa. Lakini kama tunavyokwenda kutazama Otro tena golikipa Otro amejipanga golini, lakini pia Cornelio mchezaji wa AB3 Sport amekwenda kujipanga kabisa kupiga pena. Hatujui ni kitu gani kitakwenda.
Aya, mpenzi mtazamaji, tuangalie sasa kinachotokea. Haya, anakwenda kupiga pena hiyo, anashindwa. Mchezaji nambari 6 mgongoni upande wa AB3 ameshindwa pena. Ndiye ameogopa.
Okay, kama hatujui tuseme ameogopa, ametetemekea mpira, lakini ni kitu ambacho kipo kawaida sana kwenye mchezo. Hapa tumekwenda kuona kwamba pande zote mbili wamekwenda kushindwa, ina maana wameingiza bao mbili lakini mbili pia wamekwenda kushindwa. Na hii hapa kabisa imekwenda kuwa pena ya nne kabisa. Goalkeeper Abetro amejipanga golini, lakini pia mchezaji wa Otro anakuja kupiga pena kama tunavyokwenda kuona. Hapa sasa amekuwa kwenye usawa kabisa, ndipo kwenye lugha nyingine ya kigeni wanasema kwamba drone au nil. Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni kusii kabisa uendelee kufuatana nasi kabisa kujua mambo mazuri na kuendelea kutazama haya ambayo yanakwenda kutokea katika muda huu. Yes.
Okay, anakwenda sasa ni mchezaji nambari 18 mgongoni upande wa Otro, kama sijakosea. Goal!
Hapo kabisa wamekwenda kuongoza katika pena ya 4, na tunakwenda kuona mambo kabisa yanavyoendelea, lakini pia wakiwepo wameongoza kabisa 4-3 kwa upande wa Otra, lakini pia mchezaji wa Abetra anakwenda kupiga golini kabisa, ambako tukitazama katika mchezo wa leo mchezaji wa Abetra bado kipa wa Otra bado hajaokoa hata pena moja isipokuwa ni kwenda nje. Ndipo hapo tunakwenda tazama mchezaji
Tayari mchezaji namba 11 upande wa Abetra piga gol! Tayari wanakwenda kwenye upande wa kubadilisha mambo, wala kwenda kubadilisha ubao. Wanakwenda kubadilisha ubao.
Baba, nipe nitangaze nimalizie. Asante kwa muda wako. Okay, kama vile tunavyokwenda kuona kabisa wapo 4-4, Otra pamoja na Abetra Sport, lakini pia wamekwenda katika pena ya 5, Dezi akiwepo kwenye golini, lakini pia tunakwenda kumtazama namba 2 wa Abetra amekwenda kupiga, wa Otra amekwenda kupiga mpira, lakini pia amekwenda kushindwa, ambao katika siku ya leo Dezi ameokoa pena 2 kabisa katika mikono yake mwenyewe. Hapo kabisa wameongoza kabisa pena ya 5 upande wa Otra, wamefaulu kufunga pena 3, lakini 2 wamekwenda kushindwa. Lakini pia mshindi wa mwisho anajiandaa wa Abetra kabisa kuja kupiga mpira, ambako goalkeeper wa Otra yupo golini anasubiri wapige kabisa, na si mwingine ambaye amekwenda kujipanga wa Abetra kupiga pena bali ni Dezi kama vile tunavyokwenda kumjua, ambao kabisa ni pena ya ushindi, pena ya kunyangua watu, lakini pia amejipanga kabisa kama ilivyokuwa apige pena na amalize kitu, lakini pia amekwenda kufunga na Abetra imechukua ushindi. Na huu kabisa ndio mwisho wa mechi yetu katika siku ya leo. Abetra Sport wamechukua ushindi na pena ya ndugu wetu Dezi kama vile tunavyokwenda kumjua. Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, alikuwepo ni Francis Jumanne mbele za kamera kama vile mnavyomjua kabisa, pamoja na ndugu yangu J4G mnyama sana. Abetra akiona furaha sana, shangwe nyingi sana ya kwenda katika final, aliyookoa kabisa katika kuokoa pena alikuwepo ni Dezi kama vile mnavyokwenda kumjua. Hapa ni mwisho kabisa wa furaha na shangwe katika siku ya leo. Nikutakie bye bye, tukutane katika final Abetra na timu isiyotabirika. Asante.